Haleluya. Unajua huu wimbo inabidi uhalisi kwa Wakristo wengi. Yaani kama mtu yuko ndani ya Yesu na hana raha, aache kuimba hizi nyimbo. Hizi nyimbo zinatuhusu sisi. Yaani tuko ndani ya Yesu, tuko katika raha. Isaya anasema raha ya milele na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, sio ya kitambo. Mwandishi wa Zaburi anasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Ukionja akapata ladha nyingine zaidi ya wema, hujamuonja Bwana, sababu Bwana ni mwema tu. Hey, ni mwema tu, ni mwema tu wakati wote, ni mwema wakati wote. Hatusemi kufurahisha au iwe vibwagizo, ndivyo alivyo. Ni vyema wakati wote, ni mwema wakati wote. Raha iko ndani ya Yesu, ndugu zangu. Haitaki utoe kanisani umekunja uso kama unameza dawa nzito marobaini. Angalau siku hizi marobaini wanaweka na sukari kuleta ladha, lakini ndani ya Yesu kuna furaha jamani. Hallelujah. There is everlasting joy. Ikiwa everlasting, maana yake it lasts forever. It cannot be removed by anyhow. Hallelujah. Haiwezi kuondolewa na kitu chochote. Kile ulichokipata hakuna kinachoweza kuondoa. Hata kama mimi ningejisikia kuondoa nisingeweza bado. Kwa nini? Ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ni kazi ya milele. Kazi ya Mungu sio ya kuungaunga. Haleluya. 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 Kama unatafuta kitu cha kukiringia duniani, kuna kitu alichokifanya Yesu. Yaani ukaweza tukashtuka, natembea kama na I know who I am. Hallelujah. Sa natembea jamani, haya maisha. Acha kusema haya maisha. Unayo maisha mengine. Eternal life. Maisha ya milele. Una roho wa Mungu ndani yako. Shutuka, hallelujah. Come into consciousness ya kile ambacho Kristo amekifanya. I have Jesus in me. I have Jesus in me. Hivi kitu gani Mungu anachoweza kukupa zaidi ya kukupa nafsi yake? Zamani tukiwa masela tulikuwa nasema, unajua mwanamke akikupenda anakupea we yeye. Bali nikwambie, labda umemwiga Mungu. Kwa sababu Mungu akikupenda anakupea yeye mwenyewe. Natafuta Kiswahili kinachofanania. Mungu akikupenda anakupea yeye mwenyewe. He gave himself for you. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hakuchukua kitu fulani mahali fulani akakukabidhi. No. He gave his spirit. Roho wake si ndio yeye mwenyewe? Amekuja amekaa ndani yako. Uwe na ufahamu huo. Uwe na ufahamu huo. Face everything na ufahamu huo. I have God. Sijapungukiwa. Hakuna, unajua huku duniani kila mtu anajitahidi kutafuta vitu ili aridhike, lakini nikuhakikishie, Suleiman ambaye alikuwa na vingi ya vingi ya vingi alisema bado vanity upon vanity, ubatili juu ya ubatili, ubatili mtupu. Jumla ya mambo yote ni kuwa na huyo Mungu. Haleluya! Ni kumcha huyo Mungu. Kumcha Mungu ni kuamini. Unapoamini anakuja anakaa ndani yako, alafu anafanya makao ndani yako. Unakuwa na roho wa Mungu milele. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hii ngoma si ya kitambo. Mwambie mwenzako, I cannot even lose it because it's the work of God. Hallelujah. Hii kitu si ya kuungaunga ati. Mwambie hii siwezi poteza. Hii ni ya Mungu ati. Kazi ya Mungu isiyo na makosa ni ukombozi. Unajua watu wengi wameharibu maana ya kazi ya Mungu, maana wanakumbuka makaburini tu. Kazi ya Mungu haina makosa. Shabash. Pale wakati kwenye Yohana 10:10 anasema mwivi ndio anakuja anaua anaharibu, lakini yeye anakuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Tunajua mahali yenye kazi ya Mungu, si tunajua kazi ya Mungu wenye uzima.
Sio kwenye kuua. Ni kwenye kutoa uzima. Na uzima wa milele ni yeye mwenyewe kuja kukaa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ufalme wa Mungu ni sisi ndani yetu. Kwa nini? Territory ya Mungu, dominion ya Mungu ni ndani yetu. Hapa ndipo palipo na domain ya Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hey, hey. Sijapungukiwa mimi. I'm conscious of sufficiency ya Mungu kwa ndani yangu. Mwambie mwenzako hivyo. Unatakiwa uwe na uhakika na uridhishwe na Mungu kwa ndani yako. Alafu hauna Mungu mkatili, unaye Mungu mwema. Unajua concept ya Wakristo juu ya Mungu, juzi niliandika ni vichekesho sana. Yaani unajua kuna Mungu mmoja hivi huyo ambaye jamaa swaga zake ni za kikatili. Yaani ukizingua na kuzingua. Ukileta za kuletwa anakula kichwa. Huyo ni Mungu mmoja. Na unajua mtu anakuwa na wote watatu. Alafu anao wa pili ambaye ni mwana. Huyo kidogo ana upendo kidogo, anaweza akapita sehemu mashoga wapo akawapa hai na akawapenda, akapita sehemu makahaba wapo walevi, anaweza akapiga nao story. Huyo mwana kidogo sio sana, amepoa. In fact walimuua yule. Alafu kuna watatu kaoga sana. Huyo anaitwa Roho. Huyo ukizingua hakuzingui, anapaa shwa. Unasikia yuko maeneo ya kule ameketi asbi, jamani niite basi tena. Unalia masaa matatu, unasema sasa nakuja, embolia tena. Christians are the most confused personality in this world, especially those who don't believe in the goodness of God. Wanakuwa confused, alafu wote anao. Maana wote wamegonga mlango na wakaingia ndani yao. Ukimwambia Mungu yuko ndani yako, anasema yes. Yesu yuko ndani yako, anasema yes. Roho yuko ndani yako, anasema yes. Kwa hiyo yupi sasa anafanya kazi? Baba mkatili, mwana mpendo, au wanapeana shift, au roho mwoga? Giza linaondoka mioyoni mwa watu kwa sababu kweli juu ya Mungu unafunuliwa. Haleluya! Hakuna giza ndani ya Baba. Baba ni mwema tu, hiyo ndo asili yake. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo na wewe una asili ya wema kwa sababu umezaliwa na Baba. Haleluya. Unaweza kupata nafasi ya kukaa. Mic kama. Haleluya. Pata nafasi ya kukaa, chukua Biblia yako, chukua notebook na Biblia yako kama umeileta itakuwa vizuri zaidi. Itakuwa umeacha nyumbani. Haleluya. Naona wengine bado wamesimama. Kama kuna kiti katikati ya kila mtu na hakuna sababu ya kukiacha wazi, kaa ili wanaopata shida pembeni wapate nafasi ya kukaa. Kuna nafasi hapa mbele kabisa. Sione kama wamekaa mbele ya kiti cha enzi. Kaa tu hapo mbele. Sawa kabisa. You have your Bible? Bible ya hard copy kabisa. Maana siku hizi, jana Bible ya soft, juzi Jumamosi kwenye mkesha Bible ya soft copy ilituchekesha sana. Unafungua Matendo 13, inafungua Matendo 4. Unaanza kusema walikuwa wamekusanyika kanisa, unaona mbona inazungumzia kitu kingine? Unajua simu zinaweza zikacorrupt madude huku ndani, kwa hiyo uwe na soft na hard copy yako.
Kuna mtu akipoteza simu yake ya smart anakuwa hana Biblia mpaka atakaponunua smart nyingine. Hiyo ni hatari sana, tusifike huko. Haleluya. Mimi nayo furaha sana kusimama mbele yenu kwa ajili ya kufundisha, hasa kwa watu ambao wamejiandaa kupokea. Kuna mtu ana sehemu ya kuandika? Nyosha mkono kama una sehemu ya kuandika. Usaidiwe. Sababu amri ya 11 inasema makusanyiko yetu ni shule. Kuna mtu ana sehemu ya kuandika? Ah, umefanyeje? Ah, nikajua ni wewe. Wewe sio mgeni. Saidieni dada hapo apate sehemu ya kuandika. Una kalamu? Anayo kalamu, eh? Mpe na sehemu ya kuandika. Mpe na sehemu ya kuandika. Unajua nilikuwa naona watu walikuwa wanashangaa shangaa wakati tunafurahi katika roho. Unajua kiukweli dalili ya kwanza ya kuona kwamba watu wamefurahi katika roho ni mpaka waonekane kama walevi. Kama hamjaonekana kama walevi, hamjawahi kufurahi katika roho. Yaani mnaigiza tu. Unajua kanisa la kwanza kwenye Matendo ya Mitume 2 walikutwa wanafurahi, wamejaa Roho Mtakatifu mpaka wakasema hawa wamekunywa mvinyo mpya. Umeelewa eh? Wamekunywa mvinyo. Sasa nataka imagine walikuwa wanafurahije mpaka waonekane wamekunywa mvinyo mpya. Maana yake huko kwanza kuruka ruka kwao na kuyumba yumba kwao wenyewe wanashangaa hii mbona imezidi. Hii laga waliopiga ni brand new wine. Hallelujah. Kwa sisi tuna sababu ya kufurahi kwa sababu ya kazi ambayo Mungu amefanya ndani yetu. Sababu ya kufurahi. Kwa hiyo usiogope kufurahi katika roho. Na kufurahi katika roho sio hivi. Nini? Nafurahi huku ndani ndani ndio katika roho. Mbona kuomba katika roho naomba kwa sauti? Kuna series ambayo tumefundisha kwenye kusifu na kuabudu, itakusaidia kama unapata changamoto ya kuelewa mambo ya usio kuomba katika roho, kuimba katika roho, kufurahi. Angalau sessions za huko mwisho tufundisha juu ya akaliao kufurahi katika roho. Leo nataka niseme tunamaliza, ila sijajua. Na sina haraka hata nikimaliza baada ya kambi. Bwana asifiwe. Unajua hatuna haraka eh? Yeah. Mimi nijue hili somo nitamaliza siku 2. Lakini naona kama siku zinadumu. Leo siku ya ngapi? Ya, sio ya tatu. Aha. Leo ni siku ya 4 ya somo ambalo tulikuwa tumelianza wiki 3 zilizopita, ambacho kichwa chake kinasema mwamini akitenda dhambi. Imekaa kama mazingira kwamba inakuanzisha what will happen, nini kitakachotokea, nini kinatakiwa kifanyike, au nini kilichotokea, nini kitakachotokea na nini kifanyike. Huku mbele tulipotoka tumejifunza mambo kadha wa kadha ya kusaidia kuelewa mwamini yuko status gani na Mungu. Tukasema mwamini ni mwana wa Mungu, si ndio eh? Mwamini ni mtu ambaye ameoshwa. Mwamini ni mtu ambaye ametakaswa, the same language, ametakaswa. Mwamini ni mtu ambaye amesamehewa tena mara moja milele katika Kristo Yesu. Mwamini ni mtu ambaye hana hukumu ya adhabu, condemnation. Kama hana hukumu ya adhabu, maana yake hata simama mahali popote awe condemned, apewe hukumu ya adhabu. Bwana asifiwe. Baadaye tukaangalia, je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Ibidi tuanze kudefine dhambi ni nini. Angalau kwenye Biblia dhambi imetumika ikiwa na maana nyingi, na kama ambavyo huku nyuma tulikuwa kupata maswali tofauti ya dhambi, makosa, uasi, uovu. Kwa hiyo ilibidi tuangalie kwenye maneno ya Kigiriki kupata moja baada ya nyingine. Tukaangalia hamartia, sin, ambayo ni general concept ya dhambi kwa ujumla. Tukaangalia uovu, anomia.
Baada ya kuangalia anomia tukaangalia trespass, parabasis. Tukaangalia parabasis, tukaangalia nyingine ilikuwa nini? Paraptoma. Paraptoma. Kwa angalau tukaelewa ya kwamba uovu ni dhambi ambayo haizungumzi juu ya waamini, sababu uovu ni kuwa mgumu, ni kukataa kulitii neno la Mungu. Mwamini sio mtu ambaye amekataa kulitii neno la Mungu kwa sababu amepokea akaamini. Sehemu zote ambazo mwamini amehusishwa na uovu imetumika kama past. Tukarekebisha baadhi ya mistari ambapo imetumia neno ya Kiswahili, kila alitajia jina la Bwana auache uovu. Tukaangalia neno pale uovu sio anomia, ni neno adikia, ambapo adikia ni unrighteous deed, ni mwenye haki kutenda tendo lisilo la haki. Sawa eh? Kwa tukaangalia pale anaposema kwenye Yohana, kila kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi. Generally watu wengi wakasema Mkristo hawezi kutenda dhambi au kiumbe kipya hakiwezi kutenda dhambi. Pale lazima ujiulize dhambi ipi? Sababu Yohana huyo huyo ameandika kuna dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Tena anasema huwezi kumwombea mtu aliyetenda dhambi ya mauti. Kwa lugha rahisi, hakuna maombi yanayofaa kwa asiyeamini. Hiyo ndio dhambi ya mauti. Sababu mwamini hayuko kwenye mauti, amevuka, Yohana 5:24, amevuka kutoka mautini ameingia uzimani. Kwa hiyo yuko katika uzima. Katika uzima huwezi kutenda dhambi ya mauti. Hello. Huu uwanja ni uwanja mwingine. Lakini anaweza akatenda dhambi zingine. Ha? Hello. Kutukana ni dhambi ya mauti? No. Ndio maana siku zote nasema namna ya kumsaidia asiyeamini sio kumwombea dhambi zake. Bana, natubu kwa ajili ya wazazi wangu. Hawajaokoka, natubu ili Mungu awatazame kwa jicho fulani. No, hilo jicho la kutazama liko ndani ya Kristo. Ili atazame hilo jicho alikuwa ingia ndani ya Kristo peke yake. Lakini anaweza akafanya adikia makosa. Na ndio maana ukisoma nyaraka, karibia kila waraka wameandika habari za waamini kutenda dhambi. Hello. Hello. Ndio maana usoma kwenye Waefeso napenda kutumia 4:28, mwibaji asibe tena. Kwa kanisa hilo inawezekana lilikuwa na majambazi. Nitumia majambazi mnaona limekuwa zito. Kwani mjambazi anaiba au? Is a robber not a thief? Waswahili, Waingereza. Is a robber not a thief? Okay. Basi. Walikuwa wanaiba. Au nataka kusema walikuwa wanadokoa. Walikuwa wadokozi. Au majizi. Au wevi. Maana kuna wezi na wevi. Najua hamjui tofauti ya wezi na wevi. Ila mnasomaga wevi ni wakoje na wezi wakoje. Na waizi. Watu wa Arusha wameharibu kabisa Kiswahili. Hakuna neno waizi kwenye Kiswahili. Waizi! Waizi! Hakuna waizi kwenye Kiswahili. Kawafundishe wenzako, hakuna waizi kwenye Kiswahili. Kuna wezi na wevi. Wevi na wezi ni lugha moja isipokuwa lahaja. Ni kama kifulifuli na kifudifudi. Sio kimsosi msosi. Sawa eh? Ya, kwa hiyo hizo ni lahaja. Lahaja maana yake nini? Hapa sije kama nimeenda kwa lugha tena. Lahaja ni kwamba neno hilo hilo na kitu kicho kimoja kinatamkwa tofauti sehemu mbili tofauti. Ni kama jogoo na jimbi. Mzee mwingine anasema jogoo ni jimbi kubwa au jimbi ni jogoo nene. Hapana. Ni kitu kile, ni kitu Kile kile. Kwa hiyo hiyo ni lahaja. Haleluya. Haleluya. Kama ambapo Wakenya wanamuita mke bibi. Mnajua anaita mke bibi. Alikuja hapa na bibi yake. Amepita hapa sasa hivi na bibi yake, yani Tanzania. Kama atakuelewa. Bibi yake, sio baby, bibi yake. Bibi ndo anamuita nyanya. Nyanya shughuli tena. Huku nyanya ni nini? Nyanya huku ni mboga. Ni tomato. Nyanya ni tomato. Na wale wanaokaa na watoto wanaitwaje? Nyanya. Yaya, asante. Nilikuwa najua nyanya na yenyewe. Nyanya. Sasa huku kule nyanya, lakini Kiswahili zote hivi, huku bibi. Kwa tumebadilishana. Oh, nyanya yake. Sasa ndo ukamuite mke wako bibi. Utakuja kuniita kwenye baraza la usuluhisho. Sanhedrin. Sasa kwa hiyo tunaendelea na hiyo series ya mwamini akitenda dhambi. Kuna changamoto kidogo. Unajua ukisema mwamini akitenda dhambi, akili za watu huwa zinawaza vitu vingi. Ngoja nikwambie mambo ambayo watu wanawaza. Mara nyingi ukisema mwamini akitenda dhambi, watu wengi kwa kweli huwa hawawazi kukasirika kama ni hiyo dhambi. Actually, mtu akikasirika anaweza akawa na confidence ya kuingia kwenye maombi na ala anasiwe na conscious yote ya kwamba alifanya jambo la ajabu. Kweli si kweli? Ukisema uongo, kamdanganya uko wapi? Kwa sababu umechelewa. Unajua uongo huwa ni dhambi ya pili, sawa? Uongo huwa ni dhambi ya pili, huwa kuna dhambi ya kwanza. Sijui kama umeelewa eh? Ukikuta mtu anadanganya, anasema uongo, huwa kuna dhambi nyingine amemaliza. Kwa mfano, ulisema nitafika saa 5. Alafu umechelewa saa 5 ndo unatoka nyumbani. Hiyo tayari ni dhambi. Si ndio? Lakini sasa mtu anakupigia simu, uko wapi? Nimekaribia. Hiyo ni dhambi ya pili. Kwa uongo ni dhambi, ni kitoto cha dhambi nyingine. Sasa mtu akisema uongo, kiukweli hata kwa watu ambao wako wanafundisha sheria ya dhambi na mauti, haoni kama wamefanya dhambi kama walisema uongo. Unaelewa eh? Lakini kuna dhambi na dhambi kidogo hiyo. Kama mtu amesema uongo, anaweza kuwa na hakika ataenda mbinguni bado. Sawa? Au kama akiwa ameibia mtihani, amempigia mwalimu, mwalimu aunibi hata desa kidogo mahali paku. Sasa ile hiyo ni dhambi eh? Lakini hiyo kama haipeleki jehanamu ile, hiyo sio mbaya sana. Na kuna ngazi zingine ziko ndogo ndogo tu, sio kwamba Mungu amepanga ndogo ndogo, amezindogosha. Kama zipi zingine mnazikumbuka jamani, ambazo hata nyinyi mlikuwa mkizitenda mlikuwa hamuogopi sana? Tuanzie hapa. Kusengenya. Wakristo wanapenda. Yaani kuna Wakristo hawawezi kuishi vizuri bila kusengenya. Hiyo ya kusengenya hiyo. Na unasengenya ki-intelligence, no, kiroho. Unasengenya kiroho. Unasema unamwona yule mdada? Hem, tumuombee ndugu yangu. Tumuombee kwa sababu amepotea sana. Ehe, kafanyeje? Anafunga mkanda. Di. Akimaliza wanaweka nukta, sio amen.
Wanaondoka hata hawajaomba. Na wakienda hawataomba, lakini wamekuwa satisfied, wamesengenya. Ila kiukweli wanaanza na amepotea sana. Tumuombee tu. Umeona eh? Unaona kimeisha yani, na wakija reke beke ba wananena kwa lugha siku hiyo. Ngoja wazini. Kama ametoka kuzini, hawezi kunena kwa lugha siku hiyo. Ni Baba nitaka sistahili mbele zako. Mimi ni mdudu tu Baba. Atajigaragaza kwenye madhabahu. Kwanza anaweza asije hapa madhabahuni. Anapiga magoti kwanza pale, aendelee kutakaswa. Kama anaimba kwaya ataumwa. Ataumwa, atasema naona kama vile siko vizuri sana. Unaona eh? Dhambi gani nyingine ambao wanaweza wakaacha kabisa kuimba kwaya? Kuua. Kuua sawa. Sio mtu anaweza akaua na isijulikane. Kama kutoa mimba eh? Chiro, hapo unaona hapo yuko deep. Hapo sasa, hapo Mungu ndo amekasirika. Ila uliposema uongo hakukasirika. Sasa changamoto ya wachungaji pia ni hiyo grouping ya sin. Au aletewe mtu kanisani amesema uongo, utamuonya. Amezini, aandike kwenye black book, aye kwenye black bench, na asaidiwe, aripoti kwa mchungaji siku miezi mitatu. Ila yule anayesengenya kila siku kanisani haripoti kwa mtu yeyote. Alafu by my own uchambuzi, kwa utafiti wangu, mtu aliyezini anaweza akawa na damage ndogo kwenye kanisa kuliko msengenyaji. Unaelewa maana yake? Hawezi kuelewa mpaka uelewe maana ya damage inayozungumzwa. Bwana asifiwe. Zote ni mbaya, ila tumeigroup. Kwa mfano Amerika, mtoto sio watoto, mtoto wa kike akizini, hivi kizini kufanya masharati zote ambaye okay, akifanya hiyo aliyofanya siku ya kwanza, kiukweli atajisikia kuhukumiwa sana asipomwambia baba yake. Kwa yeye uongo ni mbaya kuliko uzinzi. Kwa hiyo atakuja nyumbani, atatafuta namna aongee na sio mama, sio mama, aongee na dadi. Hiyo ni made in America. Bongo sasa. Bongo sasa. Kwa sababu uongo ni mbaya, ni afadhali kuliko uzinzi. Akizini atasema uongo kwa kuficha. Sababu uongo ni afadhali, eh? Uongo ni nini? Ni afadhali. Kwa kilichoifanya dhambi moja iwe nene kuliko nyingine, kubwa kuliko nyingine, ni culture. Ni culture. Kuna kwa mfano Afrika, ukila rushwa kwenye nchi nyingi za Afrika, ukala rushwa sana, ukanunua mavog na hela za rushwa na nini na nini na nini, ukawapata, kesi yako itakuwa afadhali. Eh? Bwana mnanishangaa kama vile hamuishi Afrika. Yaani rushwa ni kawaida. Eh? Nenda China. Rushwa China ni hivi, ni China na Korea. Inaua mtu. Inaua, unanyongwa. Kwa katiba yao ndio imedefine what is a big sin. Unachinjwa, unanyongwa, unanyongwa.
Kwa wamezi group. Kwa ile cultural definition ya dhambi inawategaga wachungaji sana. Tunaendelea na mwamini akitenda dhambi, si ndio eh? Mtu ukijua mtu ni muongo, ni msengenyaji, ni hizo zingine unaweza ukazimention as much as you can. Kwa kweli haubothi, utaendelea tu, atakuja kanisani, utaendelea kufundisha kawaida. Ngoja azini. The moment anazini, the moment unaacha mpaka kuamini neno la Mungu, ujumbe unabadilika kiasi kwamba inabidi wengine wafike mahali mpaka wanaanza kutumia saikolojia. Hawezi tena kufundisha msamaha wa dhambi, wanaanza kufundisha psychology, emotional intelligence, wanafundisha na inaitwaje, mbinu nyingi fulani hivi ambavyo ni purely unachukua kwenye psychology. Anaacha kuamini neno la Mungu. Ngoja nikwambie siri. Ngoja nikwambie siri. No matter what will happen, kama mtumishi wa Mungu, usitwist matumizi ya neno la Mungu. Kinachotakiwa kubadilisha tabia za waamini ni neno lile lile. Lile lile. Lile lile, the gift of no condemnation. Ule ule msamaha wa dhambi. Ule ule haki kwa imani. Kila alichokifanya, ule ule upendo wa Mungu. Watu wengi wanafikiri hofu ina nguvu ya kubadilisha watu. Hofu ina nguvu ya kubadilisha watu kuliko upendo wa Mungu. Wengi wanafikiri hivyo. Actually, wachungaji wengi wanafikiri hivyo. Kwa hiyo the moment mtu amekosea, you no longer preach the love of God. Actually, kwa sababu kama kanisa ambalo wamezoea kuhubiri upendo wa Mungu namna fulani, akigundua kuna watu wawili wamekosea, inabidi amtafute external invigilator. Anasema mhubiri kutoka nje. Anamwambia kuna watu wanaleta shida hapa kanisani, njoo uwakomeshe. Na kuja sasa anakoma, jehanamu inawaka moto, itakutafuna, ili angalau kama watabadilika. Alafu atatishika wiki mbili, akiondoka wiki ya tatu wanarudi square one. Maisha ni yale yale. But a man of God, mtumishi wa Mungu, mhudumu wa Injili, anatakiwa aamini katika lile ambalo ni maagizo ya maandiko katika kubadilisha maisha ya watu. Yale yale ambayo Kristo amesema yafundishwe, mitume walifundisha kwenye nyaraka, ndo yale yale yanayotumika kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya tabia za watu. Haleluya. Haleluya. Ndo hayo hayo. Ndo hayo hayo. Ndo maana nisikize vizuri. Ukisoma kanisa la Wakorinto utagundua kama lingekuwa kanisa la leo lisingeitwa kanisa, lingeitwa pango la wahuni. Yaani ukiitwa apostle unapangiwa kanisa la Wakorinto. Unasema wamenipanga huko tena. Sababu kanisa lile Paulo anaandika waraka, anaanza kuwatambulisha kwenye sura ya kwanza, mliooshwa, mliotakaswa, warithi pamoja na watakatifu wote. Yaani mnachanganywa wote pamoja na wao. Lakini ukienda sura, ujaenda sura ya pili, unaambiwa kwenu kuna mafarakano. Wana migawanyo mpaka wanauliza, mimi wa Paulo, kanisa hili, mimi wa Apollo, mimi wa Kristo. Imagine. Wengine ni Christians, wengine ni Apollonians, wengine ni Kephosians, wengine ni Paulos. Kanisa hili moja. Paulo bado anaandikia wapendwao na Mungu.
Unaenda sura ya 5 unakuta mambo ya ajabu. Kwenu kuna zinaa, hata mataifa wanaiga, kwamba mama yake ni bebi wake. Na nataka uone kama kanisa kama hilo lingekuwa Tanzania hapo. Mama ya mtu ndio bebi wake. Sasa sijui mtoto anakuaje, mjukuu wa mama au mtoto ambaye ni mjukuu. Hizo sio fiction. Ni kanisa, sema kanisa. Migawanyo hivi. Watu hao walikuwa na kiburi, hilo kanisa. Tena kiburi cha ufahamu. Soma sura ya 8, watu walikuwa na wengine wana puff kwa sababu ya ufahamu waliokuwa nao. Kwa wengine tu wanakwaza wengine. Unajua hata kutumia neno la Mungu vibaya ni kukwaza wengine. Japokuwa wanali applying in the wrong way. Wakienda kwenye masherehe kule, wengine wanavamia, wanaanza kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Yeah, it doesn't matter. Na wengine wanapata shida. Kanisa hilo. Kanisa hilo hilo kuna watu ambao walikuwa hawaamini kwenye kiama ya wafu. Sura ya 15. Shida. Shida. Kabla hujafikiria kubadilisha identity, nafasi ya muamini mbele za Mungu, fikiria kanisa la Korinto. Fikiria kanisa la Korinto. Think of it very quick. Hilo kanisa ungeliitaje kanisa la Korinto? Wewe ungelitambulishaje hilo kanisa la Korinto? Ungewaita nyie sio wana wa Mungu? Ungewaita nyie utakatifu wenu umeexpire? Haki yao waliopewa na Mungu utawaambia hawana. Unaweza kafika nafasi hiyo ya kubadilisha utambulisho wao kwa sababu ya mwenendo yao. Actually, unasoma kwenye nyaraka za mitume, ni ajabu sana. Maelekezo ya mwenendo yako kwenye sura za mbele, huku mwanzo ni identity yao. Soma Waefeso 1, Waefeso 2. Ni kila ambacho Kristo amefanya ndani yao. Mjue tumaini la wito wenu katika Kristo, mjue uwezo sina nini, nguvu walizopokea, nafasi alionayo katika Kristo, wameketishwa pamoja na Kristo. You are talking to people ambao mbeleni unaambiwa matukano, hasira, uchungu viondoke kwenu. Similarly, sio Waefeso tu, unaenda kwa Wakolosai, the same way ana treat changamoto zao, ana address nafasi yao katika Kristo kabla hajawaambia namna ya kuenenda. Sivyo mlivyomjifunza Kristo. Lakini kwanza Kristo anafunuliwa. Sasa wachungaji wengi wangekuwa wanapitia utaratibu wa nyaraka za Paulo, wangejua namna ya kusaidia watu wenye mwenendo usiofaa. Haleluya. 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 Unajua wakati mwingine kwa sababu hiyo mentality unayo kwa baadhi ya dhambi, mtu inafika mahali anaanza kuacha kumrecognize mtu kama mwamini sababu amekosea. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa nafikiri changamoto kubwa iko hapo. Je, utaendelea kuliamini neno la Mungu? Will you still share? Mtu mmoja aliniambia, mtumishi, naomba unisaidie kunikemea, maana nimeshaanza kusikia kiu. Nimefika hapa chuoni nimejichanganya, nilikuwa nimetoka boys, nimechanganya huku na dada, yani mwili wangu unawaka, nisaidie kunikemea. Hapo ni hii shule ya kukemea nijifunze wapi? Unajua anachohitaji huyo? Anahitaji ujumbe ule ule unaookoa. Mtumishi unafanya nitende dhambi. Okay. Na hiyo kiu umepata lini? Kwani hujui kuwa na kiu yenyewe ni dhambi au?
How comes? Hataka akemewe. Na kuna watu wanaamini wakikemewa ndo watabadilika, na kukemewa wenyewe ni matisho. Zamani nikiwa nafanya coaching classes, nilikuwa na mdada mmoja na alikuwa kwenye madarasa yangu ya coaching, alikuwa anasoma HKMU, Albert Kariuki Memorial University. Sasa alikuwa na very tight schedule. Kwa hiyo nilikuwa namsimamia namna ya kutimiza malengo yake, anapokea ripoti yake kila siku. Mimi nimejifunza kupokea ripoti tangu zamani. Napokea ripoti yake kila siku. Kwa sababu zilizo wazi anakuwa anashindwa kutimiza baadhi ya malengo yake. Sasa akiniambia, alafu percentage ya mafanikio ya malengo yake 60%, 70%. Masikio yake yanasikilizia namna nitakavyomkemea. Kwa kanisikiliza kama wiki nzima, wiki ya pili akaniambia, mbona nikikosea haunikemei? So you don't have to be soft with me. Sasa kama unajua unatakiwa ukazie, usijikazie mwenyewe. Eti jamani. Kama unatakiwa unaswe kibao, si ujinase. Unataka mtu akukunasa ili iweje? Ionekane imetoka nje. Umeona kinachotokea? Kwa tayari huyu mtu anajua ili asaidiwe anatakiwa afanye nini? Akemewe, akaziwe. Wewe mjinga wewe, umeshindwaje kutimiza malengo yako haya? Ufoke. Ajifunze fokiology. Ufoke ndo anaona sasa hapo, it makes sense. It makes sense. Yaani unanisaidia. Sijui kama ni kweli. Nasikia kuna makabila mume asipompiga mke, mke anaona kama hapendwi. Sasa sijui ndo Wakristo na wenyewe wanahamisha hiyo kwamba bum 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 bum. Thank you my love. You love me so much. Hey, unalia anasema hivi, lakini asante mpenzi wangu. Hiyo ndivyo, yaani kwa kweli asante sana. Huku na manundu eti wa David. Akataa. Kama naona kama na wengine wanataka Mungu pia afanye hivyo. Ndio maana akiumwa anasema Mungu najua ni wewe. Najua kuna kitu unakifanya. Majaribu ni mtaji. Najua jaribu hili likipita kuna taji yangu kubwa sana. Ngoja ufe. Sasa kama taji ni kubwa, kwani nenda kwa daktari? Si utulie hapo hapo nyumbani uoze. Nenda, najua Mungu ni wewe. Kuna kitu unanifundisha. Eti jamani. David la kumfundisha, achukua mkono na muingiza kwenye moto. Ajifunze. Kwa watu wana hiyo mentality na wanaweza kafikiri tukawacheka hao wanawake wa hilo kabila. Mimi sijawahi kushuhudia, ndio maana nimeweka inasemekana. Tunaweza tukawa tunawacheka, lakini hata kwa Mungu wa Kristo wengi wako hivyo. Kwa mfano, akikosea anakaa standby, anasubiri tu sehemu ambayo Mungu atapiga shoti. Anasikilizia. Anasikilizia sehemu ambayo mtu atapiga shoti. Kwa mfano, kama hajatoa fungu la 10, anamtazamia na kumtarajia kabisa jamaa moja anaitwa yule Alaye. Kwa unaweka pozi la I'm waiting for Alaye. Where will Alaye come from? Kwa akisikia tum, mtu kafa nyumbani, Alaye. Mdum, biashara yako imeanguka, Alaye. Alaye ni noma. Alafu watu wanahubiriki, wajua Alaye huwezi kumzuia hata kwa maombi. Alaye anatoboa kwenye maombi, buju. Anasema Alaye ni noma. Anasema Alaye hata Mungu hawezi kumzuia Alaye. Hapo Mungu anaishiwa nguvu. Haki ya nani? Alaye ni powerful. Watu wana matusi jamani. Wana nini? Wana matusi, wanamtukana Mungu kirejareja.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kinachosumbua watu mara nyingi ni namna ya kudeal kuanzia kwa watumishi na watu wenyewe, mtu anavyofanya kosa, mtu anavyofanya dhambi, namna anavyodeal nayo, huo ndio usumbufu mkubwa ambao watu wanaupata. Lakini pia namba mbili ni nafasi yake baada ya kukosea kwa Mungu, ambayo tumekuwa tukideal nayo huku nyuma. Na tukaangalia tofauti ya dhambi adikia na hizo zingine pamoja na anomia, uovu. Ndio maana tukaona kwamba hizo all kind of sins except kutokuamini au anomia zinakuwa treated na Mungu anatreat namna gani? Anasahau kwa sababu ni past, alafu anakuwa merciful na haya mengine. Nakumbuka Soma Warumi Waebrania 8 mstari wa 10 hadi 12, tusoma pale. Kwa hiyo kutopewa hukumu ya adhabu haikutokana na kitu chochote ambacho Mkristo amekifanya, bali imetokana na kile ambacho Kristo, nimesema Mkristo, haikutokana na kile ambacho Mkristo amekifanya, bali imetokana na kile ambacho Kristo amefanya. Ndio maana anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Waebrania, Warumi 8. Hakuna hukumu ya adhabu, mstari wa kwanza, juu yao walio katika Kristo Yesu. Actually, huwezi kuelewa Warumi 8 vizuri kama hujaelewa struggle iliyo kwenye Warumi 7. Sababu struggle ya Warumi 7 ni mtu alikuwa anajitahidi kupambana ili ahesabiwe haki kwa matendo yake. Anaona lile baya nisilolipenda ndilo nalolifanya, lile zuri nalolipenda silifanyi. Kwenye Warumi 7 mwishoni ana declare, ni nani atakayenikomboa na mwili huu wa mauti? Alikuwa ana declare hiyo flesh ya mauti sio physical body, ilikuwa ni sheria ya dhambi na mauti. Nazungumza hivi, the body of sin. Alafu akasema namshukuru Mungu, mstari wa 25, nafikiri ndio mstari wa mwisho. Namshukuru Mungu. Ameweza kuonyesha all impossibility to please God. Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. So personality pekee itakayomsaidia mtu atembee katika ushindi ni kazi aliyofanya Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Anasema akaendelea mstari wa mlango wa 8 mstari wa kwanza, hakunaga sentensi habari inaanzaga hivyo. Basi ujue imetokana na 7, si ndio eh? Basi hakuna sasa basi, hivi ni sasa basi au basi? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sawa, imeniweka mbali na sheria nini? Ya dhambi na mauti. So basically sheria ya dhambi na mauti, the end product ni mauti, na sheria ya Roho wa uzima, end product ni uzima. Haleluya. Kwa sheria ya dhambi na mauti alikuwa anafiga namna Musa alivyoandika jitihada za watu kutafuta haki kwa matendo yao, ambao kwenye Wagalatia 2:16 ni 16 11 anasema kwa matendo ya sheria hakuna mtu yeyote, hakuna mwenye mwili yeyote atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa lazima ije kwenye conclusion ya kwamba kutenda mema sio njia ya kujitahidi kutafuta haki mbele za Mungu. So definitely you'll miss it. Uhakika ni kwamba utakosa. Kama uhakika ni kwamba utakosa, why should you seek? Kwa nini utafute kile ambacho huwezi kukipata? Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ije kwenye nafasi ya kwamba mtu aishi kwenye nafasi ya kwamba nafanya mema sio kuqualify mbele za Mungu, nafanya mema kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Basi sio ushawishi. Amazing, nikushangaze. Actually, kujitahidi kuacha dhambi kwa nia yoyote ile isipokuwa ndani ya Kristo yenyewe ni dhambi. Andika hiyo.
Kujitahidi kuacha dhambi kwa nia yoyote ile ambayo sio nia ya Kristo au sio katika Kristo, yenyewe ni dhambi. Actually, watu wengi sababu inayofanya kuacha dhambi yenyewe ni dhambi. Sio kama umeelewa eh? Kwa kuna watu wanaacha dhambi na kwa sababu na mentality yao ya kuacha dhambi ni dhambi. Inakuwa dhambi square. Yaani unamwona dada amejitahidi kuwa bikira miaka 45 lakini ana dhambi. Kinachomfanya aache yenyewe ni dhambi. Mtu ameacha kuiba lakini tayari ni dhambi. Mtego umeingia kwa mtegaji. Si kama unaelewa eh? Ni wickedness. Yaani ni uovu kabisa. Ndio maana yanaitwa matendo mafu. Matendo mafu generally sio matendo mabaya. Matendo mafu maana yake mbele za Mungu yanakuwa regarded useless. Kwa kusaidia yatima inaweza ikawa matendo mafu. Eh? Lakini kitu kizuri. Si ndio? Eh? Kwa nini inakuwa mfu? Kwa sababu hayakutendwa katika haki. Yametendwa ili kupata haki. Kwa wakati mwingine angalia, mtu anasema ninaacha kutenda dhambi. Wewe nikwambie, ukitaka kujua sababu yako ya kuacha dhambi kwamba ni dhambi, ndani yake inabeba ubinafsi, sio upendo. The reason of not sinning is selfishness and not love. Andika hiyo vizuri, nakuelewesha. Imagine, kwa nini mtu anaacha kutenda dhambi? Anaacha kutenda dhambi, anaacha kutenda dhambi ili aende mbinguni. Okay, ataenda mbinguni. Kwa nini hauibi? Isije nikaachwa siku ya unyakuo. Ndio ashaachwa huyo. Eh? Kwa nini wasamehe? Nasamehe. Kuna vituko huko kwenye kusamehe. Kuna shule, kuna Dance Psychological School of Forgiveness. Msamehe niwe na amani. Actually sio unampenda unayemsamehe. Ni selfishness. Nimesamehe nibaki na amani. Una amani. Wewe ni mnafiki tu. Amani natoa wapi sasa? Nasamehe nisipate pressure. Nasamehe ili nisamehewe. Nasamehe kwa unakuta selfish reason kwenye kila anachokifanya. Kwani wasaidia yatima? Eh? Nafanya mengi eh? Nasikia wengine wanasema kumkopesha Mungu. Kweli kabisa mnaingia kwenye mkataba kumkopesha Mungu.
Au dini ya kweli.
Kujiwekea hazina mbinguni.
Kujiwekea hazina mbinguni. Safi.
Dini ya kweli.
Ndio dini ya
Kufanikiwa. Kupata mara mbili yake.
Dini iliyo safi.
Ili upate kiwango cha kujaa, kusindiliwa na kusukwasukwa, isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ni selfish reason. Kwa nini unakuja kanisani? Ili usiache siku ya unyakuo. Ili ufanye nini? Kwa nini unatoa zaka?
Ili ujenge nyumba yako mbinguni. Maji kuna wengine sasa hivi wako lenta. Mtu mmoja alikuwa alipata maono akasema, unajua watu wengine siku hizi wakizimia wakiibuka wanakuja na notes kama zote. Na amezimia dakika 5. Yesu amekaa kaburini siku 3, amekuja hajatoa notes yoyote. Kaendelea na yale aliyoandikwa na Musa na manabii. Lakini mtu kazimia. Mtu kazimia dakika masaa mawili. Haya na notes kama zote. Basi nikaona watumishi wengine wako jehanamu, wengine wako mbinguni. Umetembelea saa ngapi kokote? Nikamwona na mtumishi mkubwa. Bangi sana. Huku na huku mtu kajua na notes kama zote. Na kazimia tu masaa mawili. Anashinda la kusoma ya kwamba watu Lazaro ile ule mfano wa Lazaro na tajiri. Tajiri mwenyewe akasema, jamani, nenda huko waambie ndugu zangu huku ni fire. Wasitokee. Aka mtume basi nani? Lazaro. Kama wasipowasikia hao Musa na nani? Kwa Yesu mwenyewe alijua kinachopigwa huko ni nani? Musa na Yesu. Alikuja akasema, basi niende nikamkuta shetani. Nikashika ile panga yangu ambayo ni neno la Roho. Nikampiga tikitaka mbili. Nikampiga taekwondo. Akajifanya anajua, nikamgeuzia karate kung fu. Nikachukua ile style ya Shaolin Temple, huha! Nikamtoa macho baru. Sio kutoa macho baru hapo hapo. Unaona? Alikuja akawakalisha siku 40, anawachambulia alichosema Musa na manabii. Haya ndo yametimia. Na ndio maana woni kwenye nyaraka wakiandika siku ile Bwana wetu alipoingia, alipofika kuzimu, kwanza kulikuwa na World War 7. Shetani alikuwa amevaa skafu nyekundu, afu yeye alikuwa amevaa nyeupe. Akiwa amefunga mkanda, unajua mkanda wa haki, diria haki. Mshipi wa ushindi. Lakini ngoja mtu azimie kwenye kizazi chetu. Anaota maharage yote aliyokula. Kavimbiwa, akirudi nimegundua kuna magari yanakunywa damu. Tumetoka kuzimu. Kule kuzimu watengeneza perfume. Tukawashaka perfume ndugu zangu enzi hizo. Kwa hiyo perfume ile inatengenezwa kwa kutumia watoto. Ubongo wa watoto. Tukaacha perfume jamani. Ndio kidogo Kristo ametukomboa. Tukarudi kwenye kidogo. Mpaka sasa hivi hatuna hata ile frequency. Unaogopa sije kama. Wakaja na namna ya maombi huko huko. Hayako sawa na maandiko. Tukaanza maombi mengine mapya. Maombi ya kuelekea kuzimu sasa. Unashika Biblia yako hivi unapiga, natuma fire kuzimu. Fire, fire, fire. Huku una imagination ya kwamba mnapoombaga kule mnatuvuruga. Imagine mtu alitoka kule anafikiria namna ya kwa. Kwa hiyo tunaanza maombi fire. Unajua maombi ya fire fire yalianziaga wapi? Yalianzia kwa watu waliotoka huko. Mbona mambo yanatokea? Watu wakaandika notes. Imagine kama kwambia makanisani kuna vichekesho. Mtu anahojiwa mwenye pepo na watu wanaandika notes. Mtajia watumishi wa uongo. Apostle Shemeji. Unaandika Apostle Shemeji na unapost Facebook. Mwingine nani? Yule pastor nani? Anaandika pale. Anasema nini? Mtu mwenye pepo. Hata Wakristo akija mganga wa kienyeji akisimama mbele, wataandika notes. Kwa tajiri naye alijua akitoka mtu kwenye kuzimu wataandika notes. Haleluya. Haleluya. Walioko hapa hapa ndo wahubirie walioko hapa hapa. Kama utuelewe tunavyohubiri kirahisi hivi ndo imetoka hivyo. Akija hata mwenye mapembe 40, you won't believe. Utatishika. Kutishika sio kuamini. Haleluya. Kwa sababu ya watu kuacha dhambi, ukisikiliza hizo sababu, unagundua hizo sababu zenyewe ni dhambi.
Sehemu zote ambazo Biblia inazungumza juu ya msamaha kwenye nyaraka ambayo imeandikwa kwa kanisa, sasa tunasamehe kwa sababu Kristo alitusamehe. Tunapenda kwa sababu Kristo alitupenda kwanza. Hiyo ndio mentality, ni Christ centered. Waefeso 4:32 na Wakolosai 3:13 na 14. Zote ziko wazi. Ukisoma kwenye nyaraka za Yohana ndo utakimbia kabisa. Sisi twapenda kwa sababu alitupenda kwanza. Yaani ukianza kufungua waraka wa kwanza Yohana 3:16, 4:10 na 11, 4:19. Zote hizi zinazungumza, nimeenda haraka eh? Waraka wa kwanza Yohana 3:16, 4:10, 4:11, 4 hiyo 19. Tusome kidogo hapa. Tupite kwa haraka. Tuanze Wakolosai eh? Hakuna kufanya ili upate, unafanya kwa sababu Kristo amefanya. Hiyo ndio reason. Mentality ya utendaji ni kwa sababu Mungu alikupenda kwanza, Mungu alitoa mwanae kwanza. Wakolosai 3. Wakolosai iko wapi? Mbele ya Waefeso. Basi tuanze Waefeso 4, maana iko karibu shaipata. Waefeso 4:32 anasemaje? Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa ufahamu juu ya msamaha wa Mungu ndio unao produce mtindo sahihi wa kusamehe wengine. Wakolosai 3:13. Tena imeanza 12, imeeleza vizuri tu. Kwanza 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, mmekuwa. Kwa hiyo anaanza na mmekuwa wateule wa Mungu. Sio ili muwe wateule wa Mungu. Mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu. Umeona alivyoandika, alivyoambia eh? Nasoma Wakolosai 3:12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wa aina gani? Wapendao. Anasema jivikeni. Jivikeni maana yake this is what you have to do now. Kwa sababu umekuwa nini? Umekuwa mtakatifu. Kwa hatufanyi, ngoja nikwambie, hatujiviki ili tuwe watakatifu. Mistake ikogo hapa watu. Hatujiviki ili tuwe watakatifu. Tunajivika kwa sababu sisi ni nani? Ni wateule wa Mungu. Umeona eh? Inaanza na asili yetu, si ndio eh? Wateule wa Mungu. Watakatifu, wapendwao. Anasema jivikeni. Kujivika, this is the action we take after believing. Tujivike moyo wa nini? Moyo wa rehema. Maana yake kuwarehemu wengine, si ndio eh? Sababu sisi wenyewe tumeshapokea rehema. Utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Hii uvumilivu sio kuvumilia unapoungua moto. Uvumilivu muktadha inabidi uelezee kwamba na ukanyaga unavumilia. Hii kuvumilia ni kuchukuliana na watu wengine. Hapa anazungumza about relationship. Sawa eh? Ya utu wema, utengenezee utu wema mti. Eh? Jamani mimi na utu wema kwa hii nguzo, mimi na utu wema. Anazungumza relationship katikati ya waamini wengine. Utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana. Umeona ameweka vizuri eh? Mkifanya nini? Mkuchukuliana. Unajua kuchukuliana maana yake nini? Kama unamchukulia mtu, maana yake hakufurahishi. Au nyewe mnaonaje? Unamchukulia mtu anayefanya sawa sawa na wewe, ambaye ukimwagiza maagizo yote anafanya vizuri. Eh? Eh? Unamchukulia. Ukiona neno kuna kuchukuliana, maana yake kuna udhaifu au kuna mambo ambayo yanaweza yasiende kama unavyotaka yaende. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu, kumbe sababu ipo ya kumlaumu mwingine, akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, alafu anasemaje? Kama Bwana alivyowasamehe Ninyi vivyo hivyo na ninyi. Kwa haya yote ya uvumilivu, wewe niwaambie ndugu zangu, kama watu wengi wangejua tabia ya Mungu, wangejua namna ya kuwatreat wengine. Sikiliza, hakuna aliye mvumilivu kama Mungu. Mungu ndo ana PhD ya uvumilivu. Wengine wote tunaiga kwake. Haleluya. Haleluya. Mungu ana PhD ya uvumilivu. Kama kuna cheo kikubwa zaidi ya PhD sijui. Kipimo cha uvumilivu ni Mungu, kwa sababu kipimo cha msamaha pia ni Mungu. Kipimo cha upendo ni Mungu. Kwa kama Kristo alivyo, mkiwa na sababu ya kulaumu Kristo alivyofanya. Angalia kwenye waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3:16 pale. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu. Umeona hiyo? Yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hapa asemaje? Dada, mbona usome? Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Actually, hapo unaweza ukasoma haraka haraka ukafikiria alikuwa anasema inabidi tufe kwa ajili ya watu wengine. Sicho anachomaanisha. Anamaanisha dying from self. Kutoa uhai wetu kwa ajili ya watu wengine, maana yake kutanguliza mahitaji yao. Kama ambapo Kristo alitanguliza mahitaji yetu kabla ya sisi. Angalia mstari wa 17. 17 ina solve hiyo query kwenye ufahamu wako. 17 inasemaje? Umeona ameenda kwenye vitu lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaje ndani yake huyo? Akimzuilia maana yake hana upendo. No, upendo wa Mungu umekaa vibaya. Kwa kukalisha vizuri. Kukalisha maana yake nini? Saidie muhitaji. Halo? Kama imetupasa na sisi kama alivyofanya. Angalia mstari unaofuata. 18 anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi bali kwa tendo na kweli. The reason ametumia kweli hapa ni kwa sababu ndo reality yake, kupenda kwa vitendo. Ndivyo Mungu alivyotufundisha. Kwa maana jinsi hii, unajua 3:16 hapa na 3:16 kule ni pacha. Yohana 3:16 na waraka wa kwanza Yohana 3:16. Ila Yohana 4:18 na waraka wa kwanza Yohana 18 sio pacha. Umewahi kusoma? Yohana 4:18 anasema kuna wanaume sijui wangapi na hata ulionayo sio kwako. Sorry. Lakini 3:16 zinaendana. 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa focus ilikuwa ni nini? Yule mtu asipotee. Kwa hiyo tunachukua mwenendo wa upendo kwa kile ambacho Yesu amekifanya. Na ameeleza vizuri hapa. Kwa kalisha upendo vizuri ndani yako. Unakalishaje? Kuwasaidia nani? Wahitaji. Ukiwa na riziki. 4:10. Hili ndilo pendo. Sema hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi. Sema wote tena. Ehe. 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 Okay. Okay. Inakuwaje? Kwa hiyo anaye initiate upendo ni mwanadamu wa Mungu. Okay. Kwa nini maana ya ile mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote? Ni kufanyeje? Eh? Sio kwamba sisi. Okay. Kwa Mungu asubiri tuseme do you love me? Then I love you then. Mungu anaanzaje? I love you. Wewe upendo wako kwa Mungu ni upi? Kurespond to his love. Upendo wa Mungu ni nini? Kumtoa mwanae, si ndio eh? Huo ndio upendo wa Mungu. Kwa namna ya kumpenda Mungu ni nini? Kuamini alichokifanya Kristo. Ndio upendo.
Kwa kumpenda Mungu ni kumwamini. Haleluya. Kumwamini Mungu ni kuamini katika sacrifice, dhabihu ya Yesu Kristo. Usipoamini unaweza ukaimba Yesu nakupenda asubuhi, mchana, jioni, lakini humpendi kama huamini kazi aliyofanya Yesu. Kwa sio kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda. Kitendo cha kuamini kwenye upendo wake ni upendo wetu kwake. Haleluya. Hiyo tumechambua kwenye namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa. Summary ya hilo somo maana yake nini? Ni kuamini na kupendana sisi kwa sisi. Sawa? Ya, unaweza kwenda kusikiza kama hujasikiza bado. Kwa hiyo anasema akamtuma mwanae kwa njoo. Angalia mstari wa 11. 11 anasemaje? Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, ngoja nikwambie. Kwa hiyo inabidi kwanza ujue Mungu alikupendaje. Okay, naomba niulize, ni shule gani ambalo kanisa linahitaji kati ya kumpenda, kati ya kufundisha upendo wa Mungu au kufundishwa kupenda watu? Eh? Kwa hiyo inabidi ifike mahali sema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi namna gani? Alimtoa mwanae kwa upatanisho wa ile dhambi zetu. That's God's love. Tunafanyaje na sisi? Imetupasa na sisi kufanya nini? Kupendana. That's the key. So it is. Kwa hiyo upendo wa Mungu unakuaje? Warumi 5:5 anasemaje? Kwa maana tumaini halitayarishi, kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho wa Mungu aliyetupa sisi. O, Mungu anafanya nini? Anamimina upendo wake ndani yako. Kwa mpaka kikombe chako kifurike ili ufurikishe cha mwingine. Kwa mwanadamu bila Mungu ni empty in case of love. Ndio maana saikolojia zinakuambia jipende kabla hujampenda jirani yako. Bangi. Hiyo ni nini? Cha Arusha. Hiyo ni cha Malawi. Hiyo ni cha Jamaica. Biblia haifundishi kujipenda kwa sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo jipende yeye kwanza, huo ni ubinafsi. Kwa kupenda jirani yako kama nafsi yako pale alikuwa anamaanisha hivi, usichotaka kutendewa usimtendee jirani yako, simply. Hakuwa anamaanisha kwamba nenda kajisopsop kwanza wewe, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unashiba, kitambi kimekuja, ndio sasa wacheua, nani ana shida? Sema the new religion is love yourself. Wadada. Na hivyo vikoti koti vinawekwaga inaitwaje? Vinawekwa WhatsApp. Hey, jipende wewe kwanza. Hapo ndo amenunua nguo mpya. Umekuwa mtu wa kidunia kabisa ukiwaza hivi. Pende akupenda asiye kupenda oh. Huo sio upendo. Warumi 8:5 anasemaje? Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipoanza kumpenda yeye kwanza. Haleluya. Mnasemaje? Tulipokuwa hatustahili, tungali wenye dhambi. Kwa kufa kwake ilikuwa ni kivutio chetu. Ilikuwa ni kutuvuta sisi. Hata kwenye Warumi 4 nafikiri 4:2 anasema upendo wa Mungu atuvuta ili tupate kutubu. Kwa actually kifo cha Yesu ni demonstration ya kwamba God is seeking for us. Mtu ananukunukuu tu Warumi Mithali 8, nawapenda wale wanipendao na wanamtazama bidii wananiona. Bangi. Soma juu kwanza ujue kweli Mungu anasema nawapenda wale wampendao. Na unapiga kabisa sermon in the church. Mungu anawapenda wampendao, serious. Na hii Warumi 5:8 itakuwa nini?
Si na hii wa Yohana, si kwamba tulimpenda Mungu. Eh? That's why wakati mwingine tembelea muktadha. Aliyekuwa anaongea pale anasema, je, hekima ali? Je, ufahamu hatoi fahamu sauti yake? Apenda wale ampendao. Na watatoa bidii wataniona. Nani? Hekima, nani? Maarifa, nani? Ufahamu. Vitu vitatu vilikuwa vinaongea kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Mithali. Haleluya. Haleluya. Ukimpenda anayekupenda, huo sio upendo. Huo ni uwekezaji. Yaani jamani, ni kama ni kikoba tu hicho. Jamani, kwenye harusi yangu alichanga milioni 10. Ndio maana mimi nataka nimchangie milioni 12 kwa sababu nampenda sana. Ukisema hivyo hata unaona haikai. Kwa sababu nampenda sana. Ushasema kwa sababu alinichangia milioni 10. Haleluya. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Kwa sababu kuimba mpenda kupenda sio kupenda achana naye. Si hizo nyimbo umetoa wapi? Bongo Flava eh? Tumemaliza mstari wa ngapi? 19, 4 19. 4 19 nasemaje? Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwenye Ufunuo kuna mstari mmoja watu wanaendaga spidi sana. Nafikiri Ufunuo 2:10 na ngapi? Anaposema urudie upendo wako wa kwanza. Kanisa gani aliandikiwa? 4, Ufunuo 2:4. Lakini na neno juu yako kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Angalia, wewe niulize swali. Upendo wa kwanza kwa Mkristo ni upi? Mtu mmoja akatafsiri mstari akasema, unajua siku ile unapookoka unakuwa na ule upendo wa kwanza. Unajua kama uko honeymoon na Mungu. Unajua pale unawahi kanisani, unajua unajitahidi, unatoa sadaka, unatoa zaka na dhabihu na masurufu yake yote. Unajitahidi, unajua pale kwa sababu una upendo wa kwanza. Baada ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ule upendo wa kwanza unapoa, unakuwa na upendo wa mazoea. Haja kwa Kristo wengi wanaishi upendo wa mazoea. Oh, unajua wanampenda Mungu kimazoea. Sema, ukisikiza kweli unasema, mwenzangu, mbona kama nilikuwa nimechangamkaga? Basi itakuwa kweli. Well, it can be experientially true but not the gospel. Kukumbuka upendo wa kwanza ni kurudi kutazama namna Mungu alivyokupenda. Sikiliza, unapopata revelation ya kile ambacho Mungu amefanya ndani yako, ndio inazaa jitihada katika Mungu. Ndio inazaa toba. Ndio inazaa uwezo wa kufanya nini? Wa kutumika tena, wa kufanya vizuri kwenye mambo ya Mungu. Ni kile ambapo God loved me so much. Hata kama mtu ana struggle na msamaha, hata kusema unajua zamani, unajua zamani. No, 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 no. Mfundishe msamaha wa Mungu, kwa sababu forgiveness to other people is the revelation. It is according to the revelation of how God has forgiven us. Nasema Kiswahili. Msamaha wetu kwa watu wengine ni matokeo ya ufunuo tulionao jinsi Mungu alivyotusamehe. Ndio maana kila tunakutana hapa tunamshangilia Mungu kwa sababu ametusamehe bure, ametusamehe milele. The moment unataka kumkonde mtu unagundua mbona mimi na vimeo vyangu vyote kanisamehe zote. Unasema tuliza boli. Haleluya. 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 Mbona mimi Mungu amenipenda bure bila kufanya chochote. Ukitaka kuweka vigezo kwenye upendo, unatazama baba yako, sababu alivyo ndivyo ulivyo, si ndio? Kama baba yangu amenisamehe bila kuweka vigezo na masharti, kwa nini mimi nawapenda watu wenye vigezo na masharti fulani fulani? Tayari unaanza kufanya nini? Kwanza kuconsider njia zako. Kwa revelation ya kile ambacho Kristo amekifanya ndio inazaa ndani yetu nini? Namna ya kuwatendea wengine.
Ndio maana nyaraka ziko vizuri sana. Inaelezwa alichokifanya Kristo, alichofanya Kristo, alichofanya Kristo. Alafu inafika sehemu anaanza kuambia namna ya kuwatendea wengine. Haleluya. Namna ya kuwatendea wengine. Ndio maana hata maagizo, sikiliza vizuri, hata maagizo ya utendaji kazi, kufanya kazi, kufanya biashara, sijui nini, ni kwa ajili ya upendo. Angalia anapoambia kwenye Waefeso 4:28, mwibaji asibe tena, bali afadhali apate kazi, afanye kazi iliyo halali ili apate kitu ya kula, asibe tena. That's what the world teaches. Dunia inafundisha kufanya kazi ili upate kula, ili usitamani tena vya wengine. Uwe na mali zako, uwe na vitu vyako. Ndio maana wanafanya kazi. Hiyo ndio dunia inavyofundisha, sivyo Biblia inavyofundisha. Biblia inasema mwibaji asibe tena, bali ni afadhali afanye kazi iliyo halali ili apate kitu cha kumgaia mhitaji. Maana yake from stealing to giving. Kwa sababu stealing is hate, giving is love. Kwa tayari nikiamka asubuhi kwenda kazini is the labor of love. Nikifanya biashara is a labor of love. I want to give some people. Utawaibia tena? Wizi unakata. Lakini kwa ajili yangu nipate kitu ya kula. Si utaiba ili upate ya kula? Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata uchini anasema waache, waepuke sijui matukano nini na nini. Hasemi tu waache kutukana. Lakini anaendelea mbele, maneno yenu yajae nini? Munyu. Yao yamekolea nini? Munyu. Munyu ndio chumvi. Au munyu ni chumvi ya kiroho. Ili ifanye nini? Ili iwape neema wale wafanye nini? Wasikiao. Wow. Maana yake sifungi tu mdomo. Nikifungua najenga. I build some people by my words. Umeona? Kila kitu unachokifanya inakuwa the labor of love. Hallelujah. Na hiyo ni ibada safi. The labor of love. Tumeelewana? Kwa tayari tunajua kinachotakiwa kutuongoza sisi kwenye utendaji wetu wote, even kuacha kuiba, kuacha kuzini, kuacha taja mengine, kusengenya, kuacha kusema uongo na kusengenya, kuacha hasira, kuacha kutukana, kuacha tamaa, kuacha taja na hizo unazofanya, ulafi, kuacha ulevi. Ulafi na ulevi wanafanana pale. Unajua watu wengi hawaogopi sana ulevi kama ulafi. Ulafi kama ulevi. Ndio maana mchungaji anaweza akawa mlafi lakini sio mlevi. Na wanachukia walevi lakini yeye ni mlafi. Na ukitaka kujua kama ni mlafi, muangalie tu akisimama pale mbele. Tai iko hapa. Hawezi kuona hapa. Alafu anawapiga walevi wakati yeye ni mlafi. Yaani tuache kwanza hayo. Kwa hiyo yeye anayumba hapa, wenzake wanayumba hapa. Kwa mlafi na mlevi wanagombana. Yeye ni walevi sana, lakini wewe ni mlafi sana. Mimi ningekuwa mlevi alafu najua kweli ningewakomesha. Actually juzi niona video moja ya mlevi mmoja alisema, mimi nashangaa hawa wachungaji hata wafanye uinjilisti, hawaji huku mtaani kutuhubiria sisi. Yesu alikuwa anaenda mtaani anapiga injili, anahubiria makahaba, lakini wachungaji wa leo ni hovyo kabisa. Mlevi na yuko vizuri. Anasema sisi tunahubiri huku huku kijiweni na mbinguni tutaenda. Nikasema this is better than many preachers. Hivi unajua huyo mlevi anaenda mbinguni? Unaingia unakuta kwenye geti amekaa mlevi pale, anambia, oya mzee, inakuaje? Mbona ulikuwa uje kutuhubiria sisi? Tumekuja wenyewe. Utasikia hasira, utasikia nini? Niliwatch ile video 3 times. Nikasema this is better than many preachers. Hallelujah.
Maana wahubiri wengi hawana uhakika hata na mbingu. Lakini mlevi ana uhakika. Anasema mimi, sisi pombe tunakunywa na mbinguni tunaenda. Actually, ngoja nikwambie, Mkristo akisikia hivyo anasikia hasira. Ila huo ndio ukweli. Hata mimi zamani nikisikia hivyo nasikia hasira. Ila huo ndio ukweli. Nani amekwambia pombe itamzuia mtu asiende mbinguni? Sijasema mkanywe. Ukitaka pombe njoo kanisani. Ulewe mvinyo wa roho. Haleluya. Hatulei kwa mvinyo ambapo ndani yako kuna nini? Kuna fisadi. Bali tunajazwa nini? Roho. Umeshaelewa eh? Sio akasema apostle kiu yangu amekuja kuitimiza. Ingia pale unafungulia wine zote, unachukua bapa kadhaa, unasema si apostle alisema, unaimba mtaani. Jamani Yesu anawapenda. Kanisani kwetu wote wanakoka langa. Na tuleguni tunaenda. We. Umesikia nani? Hapo hii ni nani, figure of speech. Namaanisha wote. Haleluya. Haleluya. Lakini Roho ananionyesha kama una kiu hivi. Inabidi uache hiyo kiu kwa jina la Bwana. Haleluya. Okay. Sorry, nilicheka sana, nilicheka mwenyewe. Nilicheka mwenyewe. That we have more men, tuna sababu nyingi kwa nini hatunywi pombe. Sio sababu ya kwenda mbinguni. Sio sababu ya kwenda mbinguni. Mbingu tunayo. Sisi ni raia. Wakenya wanasema raia. Sisi ni maraia wa mbinguni. Tumesetwa hapo. We are not fighting anything about heaven. Jesus did it. Tuna sababu za upendo. Kwa nini hatuishi katika dhambi? Sababu za upendo kabisa. It's a work of love. Hallelujah. It's a work of love. Itakuwaje ninywe pombe, nipite kwenye baa, nifanye mambo ya ajabu? I have many good reasons not to do that. Love walk. Hallelujah. Hallelujah. Sio nijitahidi kwenda mbinguni. Hiyo yenyewe ni dhambi. Unaacha kunywa pombe ili usiachwe kwenye geti la mbinguni. Ndio dhambi yenyewe, ndio kwanza geti uone. Hoja mbaya kuishi kwenye uongo ni mbaya sana. You try to win what has been won. Baba. Yaani unajua kuna watu wengine wakihubiri habari za matendo unahisi Yesu aliuza nyago. Sasa kwa nini kafa? Lakini Bwana wetu hakuuza nyago. He died in our place. He gave us what we can't afford. Hatuwezi kulipia chochote alichokifanya. We can't. We are grateful. Hallelujah. Tumejaa shukurani tu. Na ametupa upendo. Upendo ni asili yetu. Upendo ni mwenendo wetu. Ndio maana sababu ya kuna mambo mengine ambayo si dhambi lakini bado hatufanyi. Unajua kwa nini? Love goes beyond what is wrong. Kuna kitu inaweza ikawa right, ni sahihi kufanya, lakini unagundua sio mwenendo wa upendo. Unaacha. Bwana asifiwe. Unaacha. Unakuwa na sababu za kufanya mambo which is above the law, ambayo ni juu ya sheria. Na juu ya sheria na upendo unao pale juu ya sheria. Unajua sheria inakwambia usizini, ila haikufundishi namna ya kumpetipeti mke wako. Lakini upendo, angalia kile kiatu kimekaa upande, bebi ataanguka. Unaona bwana? Upendo hautakufundisha tu. Sheria itakwambia uwai ibadani, lakini haitakulazimisha usikilize. Aweza kaja hapo kaka kama mti mlingoti wa chuma, bendera ya chuma, hauelewi A wala E, maana umeambiwa usipoenda kanisani wewe sio rafiki yangu, wewe sio ndugu yangu, wewe hatutaoana. Kwa unakuja hapa kama kiegesho, kiegemo mlinganyo, egemeo pi square, umekaa pale nini? Anambia mimi leo nilikuwa ibadani. Kumbe kuja uonekane. Lakini when you come because of love, you come to learn. Upendo wa Mungu umekuvuta. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu za watu wengi kuacha maovu yao, matendo mabaya ni za hatari sana.
Ni hatari sana. Kwa hiyo zinakuwa zinaongozwa na mambo yafuatayo: hofu, ubinafsi au sheria. Fanya hivyo utapata hivi. Ni dhambi kwa sababu sio namna ya Kristo. Haleluya. Tushaelewa maana ya upendo wa kwanza eh? Tulisema tulipopita, jambo la kwanza la msingi, Mungu hafurahii dhambi kwa namna yoyote, iwe kutokuamini, iwe iniquity, uovu, unrighteousness, adikia, dhambi ya aina yoyote. Hiyo ndio unayotenda kabla hujaokoka, umetenda wakati umeokoka. Hiyo inaitwa makosa, uovu. God cannot clap hands kwa sababu mtu amefanya. Na ndio maana jambo la kwanza alilofanya la maana ni kushughulika na dhambi katika mwanaye Yesu Kristo, kuonyesha kwamba he's serious about it. Unajua wakati mwingine tunapozungumza hakikisho la msamaha wa dhambi katika Kristo, watu wanafikiri labda tunachukulia dhambi poa. No. Tunachukulia dhambi serious kama Mungu alivyochukulia dhambi serious. Kuichukulia dhambi serious ni kuhubiri alichokifanya dhambi Yesu juu ya dhambi. Ndicho ambacho mitume walihubiri. Kwa Matendo ya Mitume 2 mstari wa 30 ngapi ule? 38, 39. Anasema tubuni mkabatizwe kila mtu kwa jina lake Yesu ili mpate nini? Ondoleo la dhambi. Tatu akarudia the same. Ili mpate, anasema tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Akasema mpate kufutiwa dhambi zenu, ondoleo la dhambi. Kuonyesha kwamba kila ambacho Kristo amekifanya ilikuwa ni special kwa ajili ya kudili na dhambi. God doesn't entertain sin. So he dealt with it katika mwili wa Yesu Kristo. Hata msamaha wa dhambi upo kwa sababu Mungu hapendi dhambi. Msamaha wa dhambi upo kwa sababu Mungu hapendi dhambi. Sio kwa sababu anaenjoy dhambi. Upo kwa sababu hapendi dhambi. Na msamaha wa dhambi sio kutotenda dhambi tena. Wengine labda wanachanganya hapa. Watumiaga ule mfano ile mwanamke Yesu alimwambia nenda na endeno zako na usitende dhambi tena. Kwamba alimaanisha, sasa wanaongezaga ni kama vile Yesu alimaanisha akitenda tena. Hayapo, story imeishia pale. Nenda zako na usifanye nini? Usitende dhambi tena. Hajasema ukitenda tena. Hey! Hey, hey! Sio mawe umekosa. Sasa hivi utapatwa na makubwa. Kwa msamaha wa dhambi sio kutotenda dhambi tena. Maana yake dhambi haiwekwi katika kumbukumbu mahali popote. Au dhambi zako hazitumiwi kukuadhibu kwa sababu Yesu aliamua kuchukua adhabu zangu na zako. Unajiuliza, mwamini akitenda dhambi Mungu atamfanyeje? Nimesema mwamini, mtoto Mungu atamfanyeje? Ngoja nikupe mfano rahisi tu. Mtoto wangu aking'atwa na mbwa nitafanya nini? Okay, ngoja nibadilishe. Mtoto wangu akimng'ata mbwa. Ngoja. Mtoto wangu aking'atwa na mbwa nitafanya nini? Nitamsaidia. Na ule mbwa unaachana naye? Nyie mnaachana naye? Eti jamani, nyie kwenu mbwa aking'ata watu unafanyaje? Unatafuta jiwe kwanza. Unamuua.
Okay. Mbwa, kwa hiyo mbwa generally tuseme sio tutoka vijijini. Mbwa akimng'ata mtu ndio kifo chake. Atatafutwa mtaa, sherehe kwa sherehe mpaka aende chini. Sawa? Si ndio mafanya? Okay. Yule mtoto yeye akimng'ata mbwa unamfanyaje? Yaani mtoto au mjai kuona ile mtoto ameshika mbwa anang'ata. Haya, mtoto amemng'ata mbwa. Basi kung'ata mnaona imekaa vibaya sana. Amempiga, amemkata mbwa. Kuna kesi? Kwa nini? Mbwa ni wako na mtoto ni wako. Kwa kinacho determine utakachokifanya ni mahusiano. Huyu ni nani kwako? Si ndio? Mfanyakazi akikuzingua kama boss, unaweza kumtimua? Au si tumeokoka tutimuagi watu. Watoto wake wataishije? Hujafika KPI. KPI yako ni wateja 25, lakini mwezi wa tatu hujawahi kufikisha watatu. Watoto wako watakula nini? Baki hapo. Mtafanya hivyo eh? Okay. Okay. Mtoto wako ukikosea, unamwambia kwanza wewe sio mtoto wangu. Hata ukisema unajua unajidanganya. Haleluya. Wakati mwingine nafikiri ni vizuri tumuaddress Mungu kama baba kuliko kumuaddress kama Mungu tu kwa level ya mahusiano. Yesu alikuwa serious sana kumuita Mungu baba, tofauti na nabii yoyote kwenye Agano la Kale. There is something unique about Mungu kuitwa baba. Kwa mfano, ukireplace sentence nyingi zinazotumika na watu kwamba Mungu amefanya, ukamweka baba, huwa inagoma. Kwa mfano, Mungu analitesa taifa letu. Sound okay. Baba analitesa taifa letu. Jamani, baba analitesa taifa letu. Mungu anaipiga Ukraine. Baba anaipiga Ukraine. Kwa nini nagoma? Mungu amemuua mwanangu. Sawa. Baba amemuua mwanangu. Mungu amenipa huu ugonjwa kunifundisha unyenyekevu. Baba yangu amenipa ugonjwa kunifundisha unyenyekevu. Ina sound good eh? Mungu atashusha moto na kuambia. Alafu baba atashusha moto na kuambia. Kuna kama vispringi fulani kwenye moyo vinagoma. Au mimi ndo nasikia tofauti? Eti Mungu amenipa ugonjwa ili nianze kuomba. Aliona mimi nimeacha kuomba siku hizi. Baba yangu amenipa ugonjwa ili nianze kuomba. Haleluya. Zoea kumtambulisha Mungu kama baba na kutambulika kama mwana, kwa sababu ndicho kilichofanyika katika Kristo. Angalia kwenye Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo tumeona kwenye mtoto mbwa akikosea huwa tunamueliminate mbwa kwa ile ya kumlinda mtoto, si ndio? Wewe unafikiri wewe ukikosea Mungu ana deal na wewe au ana deal na kinachokufanya ukosee? Narudia tena. Kama sisi wenyewe kwa sababu ya kuwapenda watoto wetu wakifanya kosa au wakipata na janga, tunawalinda wao dhidi ya janga na hatuwaharibu wao kwa sababu ya janga. Haleluya. Angalia waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa kwanza, nafikiri itakusaidia hapo kwa sasa. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Sema Baba.